Mimi ni mfanyabiashara wa uchumi wa kati. Nilikuwa nafanya na biashara zangu, ila kutokana na changamoto tu za hapa na pale ndio zimesababisha. Inaniuma sana. Nilikuwa na biashara zangu tarehe 15 mwezi wa pili, kama mlisikia kwamba soko la Kariakoo linaungua moto, mimi ni mmoja kati ya mwanga ambaye biashara zangu zimeungua. Nikajitahidi kadiri ya uwezo wangu, kutokana na biashara yangu ilikuwa ipo imeyumba, nikapata msingi kidogo kidogo tu, nikaenda pale Karume nikiwa nimejichanga na wenzangu, biashara ndogo ndogo, sina hili wala lile. Siku nashuka naenda hapo Karume, nalo soko la Karume na likaungua moto. Nikaomba kwa ndugu marafiki wakanisaidia kidogo, lakini bado tu naandamwa. Nikarudi labda nikae rangi tatu, na soko la rangi tatu pia likaungua moto. Hapo nikawa sielewi afande, nikawa natembea mimi naongea peke yangu, narudi nyumbani, baba mkwe naye anahitaji niachane na mke wangu. Kwa hiyo sielewi, ni umasikini tu ndio unasababisha mpaka leo hii mimi.
Ndoa za leo, ndoa za leo.
Malaika, ni nani huyu aliyekutukana?
Ni mwanamke nisiyemjua. Nimeomba sana samahani kwa kukosea namba ya simu, lakini hakutaka kunielewa.
Hilo ndo tatizo la sisi wanawake katika mitandao ya kijamii. Lakini nashangaa tunapokosea kupiga katika simu za wanaume, hatukutani na matusi wala maneno ya kejeli.
Wanaume wameumbiwa kutamani, sisi tumeumbiwa mapenzi. Wanaume hupenda fursa ya kukosea kwetu katika kuingia kwenye anga zao, na hutunasa kiurahisi kwa udhaifu wa upofu wa mapenzi. Mwanamke ni jabali wa barafu tusiohimili mwanga wa jua. Sijui ni kwa nini wanawake hatupendi kusikilizana kwa sauti zetu. Hebu tusikilizane kwa sauti zetu.
Sauti? Kivipi?
Mwanaume akiambiwa na mwanaume mwenzie, huko usiende, ni hatari, kuna simba, yule ambiwaye huogopa na haendi. Ila mimi nikikwambia wewe mwanamke mwenzangu, hii ni sumu, usiilambe, utakufa, ndo kwanza unachukua maji ya betri na kushushia.
Sielewi.
Huwezi kunielewa kwa kuwa unazungumza na mwanamke mwenzio. Ila ingekuwa ni wimbo ulioimbwa na mwanaume, hata si maana, ungeelewa.
Malaika, hebu nitoe gizani.
Siwezi kukutoa gizani kwa kuwa mimi sina hiyo gia, ila wenzetu wanaume wana hiyo gia kututoa sisi kwenye matope na kutuweka katika shimo la moto la kuzimu.
Hiba, hebu nipelekee hizo dawa chumbani kwangu na kisha nitie mpenzi wangu leo. Mwambie aje kutibiwa na neno la Malaika.
Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka.
Nasema hivi, sikupendi
Sikutaki hata kukuona ndani ya macho yangu. Wewe Somba, msaga kunguni. Unanizeeshea bure tu mwanangu. Mwanangu amempata kibopa. Unanisababisha mimi nisila kuku wala bata. Sasa nakwambiaje? Piga huo. Talaka utatoa kwa mwanangu. Huyu ni mwanangu, sio mke wa taifa. Na wewe dai talaka ukaishi na mtu mwingine.
Somba, uamuzi wako ni upi juu ya kudaiwa kudai talaka kwa mkeo?
Naam, nimwombe Mungu msamaha kwa kukiuka ahadi ambayo niliyoahidi mbele yake kuwa nitaishi na mke wangu kufa na kupona kwa hali zote. Pia nachukua nafasi hii kwa kuomba msamaha marafiki zangu walioacha muda wao na kuweza kunisindikiza mimi. Wanisamehe tu, wanisamehe. Natamka mbele yenu, nitamwacha mke wangu, nitamwacha.
Somba, unasikia sana mimi mumeo. Mimi na wewe mpaka kufa Somba. Anaye talaka sio mimi, ni wewe baba yangu. Somba, kama talaka baba yangu sio mimi.
Karma, wewe ni mke wangu najua, lakini mimi naumia, naumia Karma, na mambo mengi ambayo nayavumilia yapo na siri nyingi. Karma, ni wewe uliobeba ujauzito nje ya ndoa yetu, lakini haya yote mimi navumilia. Naona mawimbi mazito sana yanakuja mbele yangu, naogopa kuzama mimi Karma, naogopa mimi.
Soma, fungua kesi ya kuhusu kushambuliwa.
Afande, kwa hapa duniani sitofungua kesi aina yoyote. Mimi namshtakia Jalali, muumba mbingu na ardhi, ndio hakimu wa yote ambayo mimi yananisibu.
Moyo, kumbe hata bubu hutaka kuzungumza pale mambo yakimzidia.
Malaika, we ni muungwana wa pwani, ni Mswahili mwenye Kiswahili cha fumbo, methali na nahau. Najua si kila giza huchomoza nyota. Mimi ni giza na wewe kuwa mwanga uniangazie.
Moyo, okoa maisha yako, vunja uchumba na Leo.
Kivipi?
Kwa dunia ya sasa hakuna mwanaume anayetambua thamani ya kupendwa na kuheshimu ndoa.
Kwa jinsi moyo wangu unavyompenda Leo, uko serious mimi na Leo nivunje uchumba?
Moyo, achana na Leo, hutojutia, ila kama utaolewa na Leo utakuja kujuta na ndoa itakushinda.
Nini?
Asilimia kubwa ya wanawake hapa duniani walioko kwenye ndoa zao huishi na mabomu ya machozi ya mapenzi moyoni. Usimuone mwanamke huko barabarani amependeza, ana gari zuri, anaishi katika majumba mazuri, moyo anateseka na anaumia moyoni.
Hao wanawake nahisi hawayajui mapenzi. Mimi najua mapenzi, na ndio maana ndoa yangu haitovunjika. Iba, naomba ukanitie leo.
Leo hayupo mahali popote ndani ya hii nyumba.
Nini?
Ndoa ni maagizo toka kwa maandiko. Malezi mema, busara na hekima kwa ndoa vinachangia. Kuvumiliana kwenye shida na raha, hiyo ndiyo silaha. Kushika maandiko yake Mungu, hiyo ndiyo silaha. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa wenyewe ndiyo wabaya. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa tumejaa hila. Ndoa sio mbaya. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa na umetoweka.
Umekutwa na nini? Nitakumwagia lazi nakwambia.
Nipe hiyo lazi baba. Na mimi haitanipata.
Kwa nini lazi sikupate?
Haitanipata baba. Maana wewe ndio unanikosea mimi. Na wewe ndio unayemkosea Mungu. Baba, naisaliti ndoa yangu kwa tamaa yako ya pesa baba. Huoni hilo?
Kalma. Kila mkulima hutegemea kuvuna katika shamba lake. Siku hizi hakuna ndoa hizo za kufa na kuzikana. Acha ujinga wewe. Mimi baba yako nataka kuwa meneja wako. Tumia uzuri na urembo uliokuwa nao kwa kufunga ndoa za mikataba ya muda mfupi ili unufaike mwanangu, na mimi baba yako ninufaike. Tumia uzuri wako mwanangu.
Baba, na ujauzito nje ya ndoa yangu, na bado unapokea pesa kwa wanaume wengine za uchumba, ikiwa bado mimi ni mke wa mtu baba. Kweli nakupenda mume wangu.
Shenzi kelele. Hiki kinyago cha kimaskini hakiwezi kumiliki wewe. Alafu mimi usipende jitu baya jeusi. Isitoshe ni maskini. Atakusaidia nini wewe? Na wewe kama hutaki kumpa talaka huyu mjinga mwenzio, uje unamtafutia eda.
Baba, unamkufuru Mungu babangu. Hebu jaribu kukumbuka basi. Kumbuka wema wa Somba hata kidogo tu. Kipindi hali yake inaruhusu baba. Kumbuka alivyokusaidia babangu. Mimi niko radhi kushinda hivyo hivyo na ubaya wake na umaskini wake. Niko tayari kushinda hivyo hivyo baba.
Na wewe nitakuua nakwambia.
Wabaya. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa tumejaa hila.
Nakwambia, pisha. Pisha. Pisha what?
Sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta.
Nitakuua nakwambia. Pisha, pisha.
Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba.
Yaani wewe
Uvumilivu katika ndoa na umetoweka.
hii mara yako ya mwanzo na ya mwisho kukuona katika macho yangu.
Ndoa za leo.
Nitakapokutana na wewe tena, roho yako halali yangu.
Somebody Kimindu. Imesomwa tutaondoka, tukambatane na wale wenza wetu. Mbona imekuwa ndivyo sivyo? Ndoa za leo zimekuwa songo mbingo. Babu na bibi zetu Waliishi tena kwa miaka mingi, japo wao walikosana, lakini wazee wetu walivumiliana. Ndoa za leo miezi 6, mateke na mangumi, talaka kupeana. Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa za leo sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa za leo ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Ndoa za leo uvumilivu katika ndoa nao umetoweka. Ndoa za leo, ndoa za leo, ndoa za leo. Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa za leo sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa za leo ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Ndoa za leo uvumilivu katika ndoa nao umetoweka. Ndoa za